Asifiwe. Leo ni siku nyingine njema sana, na ninamshukuru Mungu ametupa tena wakati mwingine wa kujifunza kutoka kwake. Na kabla hatujaanza kusikiliza somo, natamani tuombe for a few seconds. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati mwingine ambao Mungu umetupa kuja mbele zako na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha kama mwalimu, ukatufundishe, ukatuelekeze, ukatuonyeshe vile ambavyo Bwana umekusudia kuviona usiku wa leo. Mungu ninakushukuru, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine, na siku ya Jumatano tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema Ijue na kuitunza thamani yako, na siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa hilo somo, na kama ambavyo tulijifunza last week, ni namna gani ambavyo it's important for you kuijua thamani yako hata pale unapokutana na magumu, hata pale ambapo unakutana na changamoto, hata pale ambapo watu wanainuka kuongea kinyume na wewe, lakini hivyo vyote visikufanye ukaondoa thamani ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yako. Sasa siku ya leo ninatamani tukajifunze kwamba ni namna gani unaweza uka overcome rejection pale ambapo unakutana na watu wanainuka kinyume na wewe, kama ambavyo nilisema last week, sorry, last Wednesday, kwamba wakati mwingine watu wanapoinuka kinyume na sisi wakaongea kinyume na sisi, wakati mwingine inatuondolea ujasiri wa ile thamani ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yetu. Sasa leo ninatamani tukajifunze kwamba napopita kwenye mazingira ambayo labda kuna watu wameinuka kinyume na mimi au kuna watu wamezungumza maneno ambayo yameondoa ujasiri ndani yangu, ni namna gani au ni vitu gani vinaweza kunisaidia ku overcome the situation. Let's say labda uko kwenye mahusiano na imetokea ambayo uko naye kwenye mahusiano labda ameongea maneno ambayo ya kukuvunja moyo, maneno ya kukuonyesha kwamba wewe huna thamani, wewe hufai na wala huwezi kupata ambaye atakufaa kwenye maisha. Je, ni vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia kwamba regardless kwamba kuna mtu amenena magumu kwa habari yako, kuna mtu amenena magumu kwa habari ya safari ya maisha yako, lakini ni vitu gani vinaweza kukusaidia wewe kushinda? Kwa sababu wakati mwingine kama hautatafuta ushindi kwenye hayo mazingira, unaweza ukajikuta kwamba ni mtu ambaye unapoteza ujasiri kabisa, lakini pia mbali na hayo, hata inaweza ikawa ngumu wewe kuamini mtu mwingine, au hata inaweza ikakupa shida kwenye mahusiano mengine, kwa sababu hata wakati mwingine inapotokea mtu akakusifia, unaona kama ile sifa ni ya kinafiki, kwa sababu tayari ndani yako umeshajifeed na maneno ambayo ulitoka nayo kule nyuma. So hata tunapopita kwenye rejection au kwenye mazingira ambayo labda yakaondoa ujasiri ndani yetu, ni vizuri sana kufind a way out, ili sasa tuweze kufurahia maisha mengine ambayo yanakuja mbele. Na last week wakati tunajifunza, tulizungumza sana kwa habari ya David na tuliona namna gani ambavyo David was rejected na baba yake kwenye ile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16 pale ambapo Samuel alienda kwenye nyumba ya baba yake kwa ajili ya kuanoint one of his sons, na tunaona David hakushirikishwa mwanzoni. Tunaona David hakuwa included kwenye wale watoto wa Jesse ambao walikuwa wapakwe mafuta, lakini tunaona baadaye Mungu alikuja akamwambia Samueli kwamba sikuwachagua kati ya wale ambao walikuwa included. Then tunamwona David akiitwa na akiwa anointed, lakini pia tuliona namna ambavyo Sauli aliinuka na kusema kinyume na David, lakini tunamwona pia David aliweza kuovercome. Sasa tuangalie ni kitu gani ambacho kilimsaidia David ili sasa kikawe pia msaada kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 tutasoma mstari wa 33 mpaka mstari wa 37. Biblia inasema Sauli akamwambia David, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia, Akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinilukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye huu mstari wa 33 unaona namna ambavyo Sauli anamdiscourage David kwa habari ya kwenda kupigana na Goliath. Anamwambia kwamba we huyu kijana mdogo tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kama ambavyo nilisema last week, alikuwa anajaribu kumwonyesha kwamba wewe hauna qualifications kama za Goliath, kwa sababu hauna qualifications kama za kwake, that means hakuna namna ambayo unaweza kupigana na Goliath na ukamshinda. Sasa watu wengi tunapokutana na mazingira ambayo kama David alikutana nayo, let's say watu wamezungumza kinyume, kujaribu kutuonyesha kwamba hatuna sifa fulani. Inawezekana kuna watu wamejaribu kukuonyesha kwamba hauna sifa za wewe kukufaa kufanya kazi fulani, hauna sifa za wewe kufanya biashara fulani, au hauna sifa za wewe kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani. Wengine huwa inatuvunja moyo, wengine huwa inatukatisha tamaa, wengine huwa inaondoa, hata kama mwanzoni tulikuwa tuna ujasiri. Maybe inawezekana zamani ulikuwa unajiamini sana, unavaa nguo zako fupi vizuri tu na ulikuwa unaona unapendeza, lakini alipoinuka mtu akajaribu kukuonyesha kwamba wewe hauna miguu mizuri, ikakuondolea hiyo confidence. Then from there hauna ujasiri tena wa kuvaa nguo fupi. Inawezekana wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaweza ukatoka bila makeup and you look beautiful, lakini kuna mtu akakwambia, ah, wewe mbona labda una chunusi nyingi, mbona una vipele, ah, bora huwa unapakata foundation, and from there ikakuondolea kabisa ujasiri wa wewe kutoka bila makeups. So tunamwona hapa David alijaribu kuvunjwa moyo na Sauli kwa kuonyeshwa kwamba wewe huna qualifications za kupigana na Goliath. Lakini tunamwona David akijieleza, akimpa sababu Sauli kwa nini yeye anaona anaweza kushinda hiyo vita. Na mstari wa 37 anamwambia Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Kwamba Daudi anamwambia ya kwamba mimi ninaona inawezekana unaona kweli sina qualification, lakini mimi Daudi naona ninaweza kupigana na Mfilisti huyu kwa sababu I have God. Kwa hiyo tunamwona David ushindi wake, ujasiri wake, kilichomfanya asisahau the value within him, it's because of God. Tunamwona Daudi anamwambia Sauli kwamba nitashinda kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yangu. Na hata tunamwona alipomface Goliath alimwambia ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo hapa Daudi anatuonyesha ya kwamba kitu ambacho kinaweza kutusaidia ku overcome rejection, ku overcome mazingira yanayoinuka kinyume na sisi ni Mungu aliyeko ndani yetu. Na hii ni kutuambia ya kwamba pale ambapo watu wanazungumza kinyume na wewe, pale ambapo watu wanakuonyesha wewe hufai, pale ambapo watu wanakuonyesha kwamba wewe hauwezi, labda wewe sio mzuri, that kitu kinachoweza kukusaidia ni kile ambacho Mungu amezungumza kwa habari ya maisha yako. Ndio maana tunamwona hata Yesu pale alipoenda kujaribiwa na Ibilisi, tunamwona Ibilisi alipokuwa anaongea, tunaona Yesu alikuwa anaongea, anapinga kwa neno la Mungu kwamba okay, mtu amekwambia labda wewe hauwezi kushinda hii vita, but what does the word of God says about you? Neno la Mungu linasema we are victorious, right? Mtu amekwambia wewe si mzuri, neno la Mungu linazungumza nini kwa habari yako? Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, we are beautiful and wonderful made. Mtu anazungumza Kwamba wewe hufai, anajaribu kukuonyesha wewe haufai, yani wewe labda tu upo hapa duniani kwa bahati mbaya. Lakini Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba na alikujua. That means Mungu alikuumba na Mungu anamwambia kabla hujazaliwa na alikufanya kuwa nabii. That means you came to this world with a purpose. Kwa hiyo kitu kinachoweza kukusaidia, it's you to come with the word of God, kwamba si nani anasema nini kwa maisha yangu, bali neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya maisha yangu. Kwa hiyo pale watu wanapoinuka kunena kinyume na wewe, pale watu wanapoinuka kujaribu kukuonyesha haufai, go and look what the word of God says about you. Hiki ni kitu kimoja kikubwa sana kinachoweza kukusaidia ku overcome. Watu wanapokuambia hauwezi kufanya, neno la Mungu linasema nini? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, sio katika ile namna tuvyo, au sio katika ile namna ambavyo labda tumesoma, bali tunayaweza yote katika yeye hatutiaye nguvu. Na kwa hiyo hii ikupe kuona kwamba make sure you equip yourself with the word of God. Make sure you know what the word of God says about you. Na inawezekana labda sio mtu ambaye labda unasema labda mimi ni msomaji mzuri sana wa neno la Mungu, labda kuna vitu vingine sijui kwa habari ya neno la Mungu, lakini kidogo siku hizi maisha yamerahisishwa. Wakati mwingine unaweza ukawa hujui, labda unatafuta neno kwa habari ya kitu fulani na hujui. You can go even to Google, find a Bible verse about something, find a Bible verse about maybe we are victorious la, ili uweze kupata neno la kusimama nalo, kwa sababu maandiko yanasema ulitazama neno lake, unaona, ili apate kulitimiza. Kwa hiyo go and look about what does the word of God says about you, what does the word of God says about vita tunazozipitia. Kwa hiyo pale ambapo kuna vitu vinainuka kinyume na wewe, hakikisha you meditate about the word of God. You una declare kuhusu nini neno la Mungu linasema kuhusu wewe, lakini pia you meditate about it, kwa sababu wakati mwingine mtu anapozungumza kinyume na wewe, mtu anapojaribu kukuonyesha labda haufai and all that, unakuta unaruhusu akili yako sasa muda mwingi ikawa ina meditate vile vitu ambavyo watu wamezungumza kuhusu wewe, na mara nyingi kimjaacho mtu ndicho kimtokacho mtu. Kwa hiyo kama ukiruhusu ukajaza ndani yako maneno ya kushindwa, uwe na uhakika utashindwa. Kwa hiyo hata pale watu wanapozungumza kwamba hauwezi, go and look what does the word of God says about you. Ukijua neno la Mungu linazungumza nini kuhusu wewe, instead of you meditating what people said about you, but meditate what does the word of God says about you. Na ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, maandiko yanasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, kwamba ili tuweze kushinda ni lazima sawa tuangushe kila mawazo na kila kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu, kwamba ni nini kimejiinua kwenye fikra yako kinyume na elimu ya Mungu. Kwa lugha rahisi niseme nini kimejiinua kwenye fikra yako kinyume na neno la Mungu kwa habari ya maisha yako. Ni vingapi vimeingia kwenye mindset yako kinyume na kile Mungu alichozungumza, na wewe umekaa hapo ukikimeditate, na mwisho wa siku unajikuta ukijiishi, kwa sababu hicho ndicho ambacho umekijaza ndani yako. Kwa hiyo today I just want to remind you kwamba the word of God, neno la Mungu lina uwezo, lina nguvu kubwa sana ya kukusaidia ku overcome every kind of rejection that you go Through. Haijalishi nani amekukataa, iwe ni boyfriend, iwe ni mzazi, lakini what does the word of God says about you? Hicho ndicho ambacho kitakupa neema, kitakusaidia kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo tunamuona Gideon, wengine tunaifahamu story ya Gideon kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi, na maandiko yanatueleza namna ambavyo malaika alipokutana naye akipepeta ngano, anamuita Gideon shujaa, lakini ukisoma maandiko unamkuta Gideon alikutwa anapepeta ngano ili kuificha. Sawa, lakini sasa unaona wale wale watu ambao walikuwa anawahofia, anaficha ngano kwa ajili yao, lakini Mungu alikuwa amemwita kwa ajili ya kupigana nao, na baadaye ukija kusoma utakuja kuona kwamba Gideon alikuja kushinda ile vita. Lakini wakati malaika anamtokea Gideon, tunamwona Gideon, malaika anamwambia ewe shujaa, lakini huyu anayeitwa shujaa yuko kwenye pango anapepeta ngano ili kuificha. Na tunaona hata malaika anapomwambia ya kwamba nataka nikomboe ili taifa kwa kupitia wewe, tunamwona Gideon akiwa na mashaka, anasema hili swala linawezekanaje? Kwanza mimi ni mdogo, lakini pia nimetoka kwenye familia maskini. Lakini tunamwona after his encounter with the angel, alipokutana na Mungu, tunamwona ilimpa ujasiri wa Gideon kuweza kupigana ile vita na mwisho wa siku kuweza kulikomboa lile taifa. Kwa hiyo this is to tell us kwamba nguvu yetu ya kushinda iko ndani ya Mungu na as we are blessed to have the word of God, na neno la Mungu ndio ushindi, ndio guidelines kwenye maisha yetu, na hilo lina nguvu kubwa sana ya kutusaidia. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake, kwamba muda mwingi unatumia kutafakari nini? Kwa sababu hicho unachokitafakari ndicho ambacho kinakujaa ndani, na uwe na uhakika hicho ndicho ambacho utakiishi. Yes, yamezungumzwa mengi kwa habari ya maisha yako, lakini wewe umechagua kutafakari nini? Wewe umechagua kujaza nini ndani yako? Umechagua kujaza hicho ambacho wanakisema au kile ambacho Mungu amezungumza kwa habari ya maisha yako? Hata unapokuwa labda kwenye vitu vingine tu yale maneno yakawa yanajirudia kwamba amesema mimi sifai, amesema mimi sio mzuri. Make sure at that time, at that moment, usiruhusu kukaa kukitafakari hicho, but ruhusu kuleta neno la Mungu likaliplace zile thought ambazo adui anazileta kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Wakorintho anasema tuangushe yale mawazo ambayo yanajiinua kinyume na neno la Mungu. Kwa popote ambapo kuna mawazo yanajiinua, kuna vitu vinakuja kinyume na kile ambacho Mungu amezungumza kuhusu maisha yako. At that moment, usiruhusu kukaa kwenye hiyo hali, usiruhusu kukaa kwenye hizo thoughts, but immediately remind yourself about the word of God and stay there, meditate the word of God. Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kuovercome what is said against you. Bwana Yesu asifiwe. So as we are going to close our session usiku wa leo, natamani pia tuombe shortly kama ambavyo tumemwona Mungu akimsaidia David, kama ambavyo tumemwona Mungu akimsaidia Gideon. Mungu akatusaidie kwenye maisha yetu, na kama ambavyo nimezungumza kidogo kwa habari ya Gideon kwamba ukimwona, ukisoma habari ya Gideon utaona mwanzoni Gideon hakuwa na ujasiri kabisa, lakini after his encounter with God, after his encounter with the angel, tunamwona Gideon akipata ujasiri wa kwenda kupigana, na sio kwamba Gideon hakuwa na ile ability ndani. Ndio maana hata tunamwona malaika anapomtokea, hatumwoni Mungu akimwambia nakupa ujasiri, nakupa nguvu za kwenda kupigana nao, lakini tunamwona malaika akitokea naye, cha kwanza anamwita ewe shujaa. Maana yake nini? Gideon hata kama hakuwa anajiona kama shujaa, hata kama mazingira yalimuondolea Gideon ujasiri wa kile Mungu alichokiweka ndani yake, lakini haina maana hakikuwepo. Na ndio maana malaika anapomtokea anamwita Ewe shujaa. Kwa hiyo hata wewe, si kwamba huo uzuri hauko ndani yako, sio kwamba nguvu ya kushinda au ya kuweza haipo ndani yako, lakini ni kwa sababu mazingira yamekuonyesha kwamba hiki kitu hakipo ndani yako. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona ile encounter ya Gideon na malaika iliweza kumrestore Gideon ile nguvu au ule uweza ulioko ndani yake, basi na sisi usiku wa leo Mungu akafanye restoration ya ile nguvu ambayo iko ndani yetu, lakini ni kama haiko active kwa sababu ya mazingira labda tuliyoyapitia. Kwa hiyo jioni ya leo, kama ambavyo Mungu aliweza kufanya kwa Gideon, kama ambavyo Mungu alimrestore Gideon, basi Mungu akakurestore na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante, maana ninajua Bwana, hii ni mbegu iliyodondoka kwenye udongo mzuri, na hili neno litazaa matunda kwenye maisha yao. Mungu, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Tazama Bwana, usiku wa leo ninaleta watoto wako mbele zako, maana maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Maandiko yanasema na haja zetu zijulikane mbele zako. Tazama Mungu, ninakuja mbele zako nikileta watoto wako. Tazama wapo wale ambao ndani yao. Kuna wale ambao Bwana umeweka vitu vikubwa ndani yao, umeweka uzuri ndani yao Bwana, umeweka nguvu ndani yao Bwana, lakini mazingira yakaondoa ujasiri. Mungu, jioni ya leo, Mungu, usiku wa leo ninawaleta mbele zako, kama ambavyo ulimsaidia Gideon, e Bwana, kama ambavyo ulimsaidia Gideon, e Bwana, ukawasaidia na wao, maana maandiko yanasema wewe Bwana unarejeza ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Mungu ukafanye urejezo wa hiyo nguvu ndani yao. Mungu ukafanye urejezo wa ule uzuri ndani yao. Mungu ukarejeze tumaini ndani yao. Mungu ukarejeze nguvu. Kuna wengine walianza vizuri, e Bwana, lakini kwa sababu ya maneno walipokatishwa tamaa, ile nguvu haikufanya kazi tena ndani yao. Lakini Mungu, usiku wa leo wamesikia neno lako, lakini Bwana, usiku wa leo wamejua ya kwamba kwa sababu yako Bwana iko nguvu ndani yao. Usiku wa leo wamejua ya kwamba wanayaweza mambo yote katika Kristo awatiaye nguvu. Mungu, usiku wa leo ukawarejeze kwa upya, e Bwana, ukawarejeze kwa upya, e Bwana, popote ambapo e Bwana kuna maneno yanajiinua kinyume na neno lako. God, remind them about your word, oh God, remind them about your word, maana maandiko yanasema ya kwamba wewe Roho Mtakatifu ni mwalimu na utatukumbusha, utatukumbusha. Oh, Roho Mtakatifu ukawakumbushe kila ambapo adui anawainulia fikra potofu, kila ambapo adui anawakatisha tamaa, kila ambapo adui anawaonyesha kwamba hawawezi, kila ambapo adui anawainulia mawazo ya kukosoa maumbile yao. Roho Mtakatifu ukawakumbushe kwa habari ya neno lako, ukawakumbushe namna ambavyo neno lako linazungumza kwa habari ya maisha yao, na hilo neno lako likawape nguvu, na hilo neno lako likawape ujasiri, maana neno lako ni uzima, maana neno lako ni njia, maana neno lako ni kweli kwenye maisha yetu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua hawatokuwa kama walivyokuwa. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua neno lako litawabadilisha, neno lako litawatengeneza, neno lako litawarejeza, neno lako litawapa tumaini tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale waliochoka, e Bwana ukawauishe, e Bwana ukawape nguvu mpya, e Bwana ukawape nguvu mpya waliokatishwa tamaa, e Bwana ukarejeze tumaini ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninakushukuru, Mungu ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen. Mungu akubariki sana.